Tuache ya kitalii, ya kitalii ni kubwa zaidi, hasa hata uwekezaji ndani ya nchi. Wawekezaji kutoka nje imekuwa kubwa sana, watu wengi sana kwenye sekta ya kilimo, wote watu wamejitokeza kwa wingi sana. Kila siku tunafanya nao vikao ambao wanataka kuja kuwekeza ndani ya nchi, viwanda mbalimbali. Kwa kweli uwekezaji ni kubwa sana, na mimi kwa kwangu, kwa kazi ambayo mama anafanya, rais wetu anafanya, ni kwamba Watanzania kwa kweli ni mafuriko. Kitu muhimu ambacho nataka tufanye ni kwamba sisi wenyewe kama Watanzania tujiandae kwamba sisi, yani sasa wawekezaji sasa wamekuja kwa wingi. Kwa lazima sisi tujiandae zaidi. Sisi sio kwamba sisi wenyewe tu wawekezaji wa kwanza, wafanyabiashara wa Tanzania, kwamba wa hoteli, fursa imefunguka, nchi imefunguliwa, kila mmoja kwa kweli leo anaongelea Tanzania. Kabla hapo sisi Tanzania, mimi kisafiri kwenda nje, kimuuliza mwambie bana nimetoka East Africa, mwambie mtoka Kenya. Tanzania ilikuwa hafahamiki kabisa, nchi yetu hafahamiki. Kwa kweli mama amefanya kwamba Tanzania leo sasa ifahamike. Leo bila shaka sijatoka kwenda nje, lakini leo kitoka kifika nje, kifika nchi za nje, kiuliza kwamba mtoka East Africa, lazima ujulikane kwamba utakuuliza kwamba mtoka Tanzania. Kwa sababu zana zile ya kwamba uambie kwamba wewe umetoka nchi nyingine iishe. Na kweli imeisha, kwa sababu Tanzania sasa imetangazwa kutosha. Na rais mwenyewe ameamua kusimama front kutangaza nchi yetu duniani, kufahamika kwamba kuna nchi anaita Tanzania.
Ambako kati ya mambo makubwa mengi aliyofanya mojawapo ilikuwa uzinduzi wa filamu ile ya Tanzania The Royal Tour, ambayo ina faida kubwa sana kwa nchi yetu. Lakini Arusha kama kitovu cha utalii, manake lazima tukiri nchi yetu yote Mungu ametubariki na vivutio vikubwa vya utalii na maliasili. Lakini Arusha kwa kiasi kikubwa ndio tunaongoza kwenye eneo hilo la haswa utalii na maliasili. Na niseme tu mimi navyoelewa, si tu kwamba ule uzinduzi uliofanyika Arusha ndio umetusaidia kutangaza utalii. Ule mchakato mzima wa kutengeneza filamu ile ya Royal Tour ilikuwa ni zoezi la kutangaza maliasili zetu na utalii. Na kwa sababu Arusha, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipata fursa ya kuja mara mbili kwa ajili ya kutengeneza filamu ile, kwa kiwango kikubwa imetusaidia sana kwenye kutangaza utalii na vivutio vyetu. Mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya wana Arusha kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, ambaye amefanya kazi kubwa ya kizalendo ambayo haikuwahi kufanyika. Mimi naweza kukiri, na kama kuna ushahidi mwingine sina taarifa nao. Kwa hiyo kuna kila namna, na tayari wadau wengine wameshaonekana kuanza kutafuta fedha kwenye mabenki na taasisi za kifedha, na wengine kwa kutumia vyanzo vyao mbalimbali kuboresha uwekezaji uliokuwepo, lakini wengine kuboresha fleet zao za magari, kufanya ukarabati wa hoteli zao, camp zao. Na ninachokiona katika muda mfupi ujao, mandhari na picha ya utalii wa nchi yetu utachukua sura nyingine.
This is Tanzania, the Royal Tour.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Hey. Wanyama wazuri na uoto, ujangili wa bota za lengo, sheria nazo zifanyiwe kazi kwa matendo, kulinda hifadhi Ngorongoro.
Tanzania lali mlinzi wa mali, milima, ardhi, mito na misitu, mali asili na utalii vyaongeza pato la nchi. Ngorongoro, TANAPA na TAWA, kivutio ziwa Manyara.
Karibuni nyumbani, mbugani, TANAPA ndo nyumbani.
Tawa, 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 Tanzania, tawa, tawa, tawa.
Karibuni nyumbani, mbugani, Ngorongoro ndo nyumbani.
Serikali kwa kutambua umuhimu wa usalama katika hifadhi zetu, tunaona hata sura ya bodi za taasisi za uhifadhi kwa sasa zimekaa kijeshi. Wenyeviti wote wa bodi za TANAPA, TAWA na ile ya Ngorongoro ni wanajeshi wastaafu, tena wanajeshi mahiri. Hii ni kuonesha kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano imejidhatiti katika kuhakikisha kuwa ujangili wa wanyamapori nchini unakwisha na sio kupungua tu, na maeneo yanayohifadhiwa hayatumiki kama maficho ya waovu na waharibifu wa mazingira. Uwepo wa maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya uhifadhi umekuwa na faida nyingi kijamii, kimazingira na zaidi ya yote kiuchumi. Ni matumaini yangu kwa sote kwa pamoja tutashirikiana ipasavyo kuhakikisha uhifadhi endelevu wa maliasili za taifa unaendelea vyema.
Karibuni nyumbani, mbugani, TANAPA ndo nyumbani. Karibuni nyumbani, mbugani, Ngorongoro ndo nyumbani. Karibuni nyumbani, mbugani, TANAPA ndo nyumbani. Karibuni nyumbani, mbugani, Ngorongoro ndo nyumbani. Karibuni nyumbani, mbugani, TANAPA ndo nyumbani. Karibuni nyumbani, mbugani, Ngorongoro ndo nyumbani. Ngorongoro, Ngorongoro na TANAPA, Tawa, Ngorongoro, Ngorongoro na TANAPA, na Tawa.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibale.